Yeah, kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi mwalimu kashatoka kuzungumza kwenye eneo la kiufundi. Tunafahamu tunakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Mbeya City. Kwa nini mchezo mgumu? Niliwaambia siku tunacheza na KMC, nikawaambia pia siku tunacheza na Tanzania Prison, nikawaambia pia siku tunacheza na Mtibwa Sugar. Mazingira ya opponent ambaye tunakwenda kucheza naye sio mazingira kwake salama, kwa hiyo atapambana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa, lakini niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, hii mechi tunaitaka kuliko neno lenyewe tunalitaka. Sababu ziko wazi, sisi bado tuna malengo yetu kama timu. Kwa hiyo tulipo sio sehemu salama, tulipo sio sehemu ya kwanza kujisifia kwa uwekezaji ambao tumeufanya na wachezaji ambao tuko nao kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tuko tayari kupigana kuhakikisha malengo yanatimia. Mbeya City ni kweli wanazihitaji alama tatu za kesho, ni kweli wanatamani wapate ushindi kwenye mchezo wa kesho, lakini ukweli ni kwamba alama tatu kwenye mchezo wa kesho sisi kama Pamba Jiji tunazihitaji zaidi kuliko Mbeya City. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa mpira waje kwa wingi, waje kuangalia mpira mzuri. Mbeya City na mwalimu mzuri Salum Mayanga, mzee wangu, mzee wa power play, anakutana na fundi wa mpira Francis Baraza. Kwa mechi itakuwa nzuri hiyo kesho. Muda ni saa 10 kamili za jioni na viingilio ni rafiki kweli kweli. VIP zote ni shilingi 5,000 na mzunguko ni shilingi 1,000. Walifurahia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, tunawaalika tena waje tufurahie kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City. Sisi ni Pamba Jiji Football Club, bado tunapambania ndoto zetu na tunaamini itawezekana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia safari salama. Tumesafiri kutoka Mbeya kuja jijini Mwanza. Tumesafiri na wachezaji 26 na jana tumemaliza session ya mazoezi. Kama ilivyo ada yetu sisi, siku moja kabla ya mchezo huwa hatutaki kabisa mpira, na wachezaji wanakaa wanapumzika na wana stretch na kutembea takriban kilomita 5. Mara baada ya hapo wanakuwa tayari kwa ajili ya mchezo. Daktari wetu ripoti yake inaonyesha kwamba hakuna majeruhi yoyote. Kwa hiyo mwalimu Salum Mayanga na wasaidizi wake wana nafasi nzuri sana ya kuamua nani aanze na nani amalize kati ya wachezaji ambao 26 tumekuja nao. Kikubwa tu niwaambie kwamba tumekuja Mwanza kuzitafuta pointi tatu muhimu, lakini mchezo huu hautokuwa rahisi kwa sababu tunaiheshimu timu ya Pamba, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri, mwalimu ambaye ana uzoefu wa soka la Afrika Mashariki, amelicheza na amelifundisha. Naamini kabisa falsafa zake zitakwenda kupapatuana vilivyo na za mwalimu wetu Salum Mayanga ambaye pia ana sifa zinazoelekeana kabisa na mwalimu huyu. Kwa sababu mwalimu Salum Mayanga amecheza timu ya taifa, amefundisha timu ya taifa, amefundisha madaraja ya tofauti kwenye ligi yetu hapa Bongo, nikimaanisha amefundisha NBC Championship lakini pia NBC Premier League. Uwezo wake ndio tufanya sisi tumrejeshe kule alikokwenda, ili tumrejeshe kikosini kwetu. Kwa hiyo kikubwa kabisa niwaambie mashabiki na wapenda kandanda kwenye mkoa wa Mwanza waje kwa wingi washuhudie mchezo huu ambao utakuwa na mbinu nyingi na ufundi mwingi wa mpira wa miguu. Sisi kwetu Mbeya City na wataka tu mashabiki tushikamane vilivyo, kwa sababu mshikamano mzuri siku zote unashikamana pale ambapo kuna changamoto. Kwenye furaha kila mtu anakula raha zake. Kwa hiyo huu ndio wakati mzuri tuanikizane tuweze kushinda mchezo huu ili tuweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kubakia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Watu wengi wanasema kwamba Mbeya City kwa mwenendo wake wanaikatia tamaa, inashuka daraja. Wewe kama afisa habari
Ya, unapoizungumzia Mbeya City ni timu ya mpira wa miguu ya wanaume inayocheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na ni mwiko kumkatia tamaa mwanaume, mwiko na inaweza ikakugharimu. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba waambie wasimkatie tamaa mwanaume, bado yuko vitani.
Watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba kosa pengine limekuwa wapi kwa upande wa Mbeya City mpaka dakika hizi za mwisho kuanza kupambania ili kujihakikishia nafasi ya kusalia ligi kuu. Kosa liko wapi hasa, au ni ubora wa ligi?
Ya, kwanza kabisa ni ubora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Miaka ya nyuma tulikuwa hatukai kwenye top 6, lakini unaona sasa hivi watu wameinvest kweli kweli kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hilo ni ubora la kwanza, lakini la pili ni maisha ya kawaida ya mpira wa miguu. Unapozungumzia ligi lazima kuwe na wa kwanza mpaka wa 16. Kwa hiyo mnapopatuana matokeo yakitapotokea basi msimamo unakuwa umesimama hivyo. Tunaamini kabisa ligi ni ngumu, lakini tuna hakika tunakwenda kubakia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara inshallah.
Urahisi unakuwa wapi kwenye michezo ile ambayo imepita, michezo ya nyumbani mmekosa matokeo ya ushindi, unakwenda ugenini. Unafikiri itakuwa ni rahisi hivyo kupata matokeo ya ushindi?
Ya, mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa hadharani Na wakati mwingine unaweza kuwa na matokeo katili, sio nyumba nje tu, unaweza ukapigwa hata nje ndani. Huo ndo mpira wa miguu ulivyo. Kwa hiyo umefungwa wapi, umefungwa na nani, hiyo haijalishi. Wakati mwingine unaweza kukuta timu yenye bahati inaifunga timu nzuri, ama timu yenye bahati inaifunga timu iliyo bora. Kwa hiyo niseme tu haya ni maisha kama maisha ya kawaida. Hata nyumbani kwako wakati mwingine grafu huwa inashuka na kupanda. Haya ndio matokeo ya ligi kuu, na hii ndio ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo iko kwenye haya zile sita bora upande huu wa Afrika.